Serikali imehimizwa kutenga fedha zaidi kwa baraza la watu wanaoishi na ulemavu ili kuhakikisha kuwa maslahi yao yameangaziwa namna inavyotakikana. Wadau kutoka mashirika mbalimbali ya ulemavu wameelezea kuwa ukosefu wa fedha za kutosha umelemaza miradi mingi yenye manufaa kwa watu wanaoishi na ulemavu katika jamii. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Harun Hassan, miradi mingi ya kuwafaidi walemavu imekwama kutokana na ukosefu wa fedha.
In the last 3 years, we've been keen on our 2028, no, 2018-2022 strategic plan. And I'm glad to report to stakeholders in this sector that our performance has been on promisingly upward trajectory.
This agency is solely dedicated to champion our rights, to advise and to ensure that our issues are mainstream in society. It is because of that that I want to call upon the reinstatement of the disability indicator in the performance contracts of all ministries, departments and agencies.
I've engaged with the PS for National Treasury for him to make sure that all the council's money is categorized as recurrent funds. This will enable the council to provide direct and timely support to persons with disabilities, including the provision of scholarships to learners with disabilities.
Na